Making. You know, David alikuwa amepitia mambo mengi sana kuhusiana na karakta yake ama ile mambo yeye mwenyewe alikuwa anafanya. Tunajua ya kwamba David alikuwa mfalme aliyechaguliwa na Mungu mwenyewe. David alikuwa anaitwa ni mtu roho yake ilikuwa karibu na Mungu. He was after God's own heart. So David was somebody who was loved by God. He was a great king. The Bible says David was a great king. He was a king who feared and revered God. He was a king that was able to realize his mistakes and come and repent. He was a repentant king. And when he was praying this prayer, ilikuwa ni wakati alifanya dhambi na yule mke wa Uria. Mnakumbuka wakati Bathsheba alikuwa anaoga, huyu mfalme alimuona akiwa kwa balcony, akamuona na akamuita, akatuma wasaidizi wake wakamuita na akafanya dhambi na yeye. Na tunaona pale kabla ya hiyo ni kwamba alikuwa amepanga, wakati alitenda dhambi na Bathsheba, alipanga kumuua Uria. Kwanza alimuita akamwambia awe na wakati na familia yake, akamwambia achukue leave ndiye akuje ili ile kitendo Daudi alikuwa ametenda iwe sanitized by Uriah, Uriah the real husband. But Uriah alikuwa mtu ambaye alikuwa na principles. So yeye alisema anatii yule alikuwa mkubwa wake katika vita, yule alikuwa komanda wake. Akasema hawezi acha watu wake wakipigana vita na yeye anakuja kujivinjari kule nyumbani na mke wake. Yeye akaambia mfalme hawezi kufanya jambo kama hilo, na kwa sababu Uriah alikataa kufanya lile, akafuata principles zake na values zake, David aliconceive a bad idea in his mind ya kumuua. Ile mambo alikuwa ametenda, ile dhambi alikuwa ametenda iwe concealed. To conceal the sin that he had committed, he plotted to kill Uriah. Na akasema yule komanda wake wakienda kwa vita amweke mbele kule ndio awe attacked na uawe. Na hivyo ndivyo kulienda. Uriah aliuawa na Mungu alikasirika akiwa mbinguni, ndiye akamtuma nabii kwa Daudi akamwambia vile ametenda na Mungu hakuwa amefurahi. Kwa hivyo David aliposikia maneno kama hayo, ndio maana alikuwa anaomba maombi kama haya, akiambia Mungu amfunze njia zake, amweke katika na akaambia Mungu akimfunza njia zake, yeye ataziweka zile amri za Mungu milele. Anamwambia mpatie kuelewa na kufahamu na ataweka sheria za Mungu. Anaambia Mungu ampatie, amfunze njia zake, amuongoze kwa njia zake, na akimfunza njia zake Mungu ama sheria zake, Daudi amekubali kuziweka zile na kuzitimiza na kuzitii. Anamwambia amfunze awe na kuelewa, na akielewa basi ataliweka lile neno na atatunza maagano ya Mungu. Kwa hivyo, na anasema ataangalia zile maagano ya Mungu ama zile sheria za Mungu, ataziangalia kwa moyo wake. Unajua wapendwa, wakati mtu anaenda mbele za Mungu kutubu, lazima utubu honestly, you repent honestly from your heart. Unatubu kwa moyo wako, sio lip service ati unasema kama nilikosea basi nisamee. Hapana, unaenda kwa Mungu unanyenyekea. Tunaambiwa siku hizo akina David, ulikuwa unaenda unararua mavazi yako, unajipaka njivu. Unaona, you put on sackcloth because you are broken before God. Na wakati huo ndio Mungu naye anakusikia na kunasamehe. Ndio maana Biblia inasema hata kama David alikuwa na upungufu huo wote, Mungu aliweza kumsamehe. Na Biblia inasema David alikuwa mfalme mzuri. He was a great leader. He was a great leader. He feared God. But David, and also though he was a great leader, and the Bible says that he had his own shortcomings and weaknesses. So brethren, hii neno la leo linatufunza.
Ni vizuri tuwe na we embrace good values in our lives. Good values is that we stop sinning. Eh? Daddy, tunasoma neno baba. Kwa hivyo ni vizuri tuwe watu ambao tutakuwa na values mzuri. Value mzuri ni kwamba tunakuwa watu ambao wako na mwelekeo, watu ambao wana make decisions ambazo wataweza kuzifuata. Eh? Ukiambia Mungu akufunze njia zake na Mungu anakufunza njia zake, wewe unaishi kulingana na hiyo mafunzo Mungu amekupatia. Mungu akisema tusiende hii njia, tunawachana na hiyo njia. Akituambia tuende hivi, tunaenda hivyo, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anataka sisi tukae. Wapendwa, Mungu anatupenda kama vile alimpenda David, hata kama alikuwa anatenda dhambi, Mungu alitupenda na anaendelea tu kutupenda kwa sababu Mungu ni mwema. Na Mungu ukitubu, tukiendelea kutubu dhambi na tutubu honestly, Mungu ataendelea kutupenda na kutufunza neno lake. Daudi anasema Mungu amuondolee aibu yote. Unajua aibu ile inakuja wakati mtu anatenda vitendo ambavyo havifai, vitendo ambavyo havina uzima, vitendo ambavyo haviambatani na mielekeo ya binadamu halisi. Hiyo matendo Biblia inasema Daudi aliomba Mungu amuondoe aibu, hiyo reproach Mungu amuondolee. Na sisi inatubidi wapendwa, tunapotembea, tunapojua tumefanya jambo ambalo linaenda kinyume na neno la Mungu, tunahitaji basi kunyenyekea mbele za Mungu na tunaomba msamaha, na tunaomba msamaha kutoka kwa mioyo yetu. Kuomba msamaha sio kusema mtu ni dhaifu, hapana. Ni kuonyesha ya kwamba wakati unaomba msamaha, when you say sorry from your heart, it is a sign, as I said the other time, it is a sign of strength. It is not weakness. So David hata kama alikuwa kiongozi ambaye alikuwa mashuhuri na kiongozi alikuwa ametajika, kiongozi alikuwa na jeshi kubwa, Biblia inasema Daudi alikuwa na ule wepesi wa kunyenyekea na kutubu. Alikuwa anaenda mbele ya Mungu, anamuomba, anatubu. Kwa hivyo pia sisi kama mfalme anaweza fanya hivyo, kama kiongozi wa nchi anaweza enda pale mbele ambie watu wamuombe Mungu na watubu dhambi, ndiposa Mungu asikie maombi yetu, aponye nchi yetu, atuondolee ili gonjwa ama janga la coronavirus na yale maovu yote yanayokumba nchi yetu. Kama mfalme kiongozi wa nchi anakubali Mungu ndiye pekee anaweza kutuondolea janga hili, je, sisi ni akina nani? Mimi ni nani nipinge mambo kama hayo? Mimi nafaa kuwa mtu ambaye anakubali ya kwamba nimetenda dhambi, nimepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kuna nafasi pia Mungu amenipatia nafasi ndio niweze kutubu na kurudia Mungu. Hiyo ndi kusema nitakuwa na embrace values, na embrace the good values, zile values unafaa kuwa nazo kama binadamu. Values ambazo sio kuwa watu waongo, sio kuwa watu ni wachoyo, sio kuwa ni watu wako na wivu, sio kuwa ni watu ambao wanaweka miadi ambayo hawatimizi, kwa sababu Biblia inaongea kwamba sisi kama tutakuwa na watu good values, we should follow our words, we should be men of our words, you should be women of your words. If you say this is what I'll do, do that. If you promise God something, do that. Ukikubali Mungu akuokoe na useme mimi nimeokoka, nimeacha njia zile zote mbaya, kubali kwenda hivyo, kwa sababu hiyo Mungu ndivyo anataka. Wapendwa, Daudi anatufunza jambo moja ya kwamba yeye hata kama alikuwa mfalme, alikuwa amekubali ya kwamba kuna mwingine ambaye ako na mamlaka juu yake, huyo ni Mwenyezi Mungu. Lakini sisi wakati mambo yetu inaanza kuwa mzuri, tunaona tuko na tumepata tufedha kidogo, ama tumeanza kuwa na sifa kiasi, tunaanza kujitweza, tunaanza kujitweza, tunaanza kujiinua, tunaanza kiburi, kiburi inatuingia, tunasema sasa mimi niko na hii, mimi najiweza, mimi hakuna kitu siwezi fanya. Hapana wapendwa, tuwe watu wanyenyekevu, kile chochote Mungu atatubariki nacho. Kumbuka yule Mungu anakupatia mamlaka, Mungu huyo huyo anaweza kuondoa mamlaka. Yule Mungu amekupatia utajiri leo, huyo Mungu anaweza kuondoa ule utajiri. Eh? Kitu kizuri ni kwamba tuendelee tujue sisi binafsi, wewe na mimi hatuna uwezo wa kufanya anything. Ni Mungu tu ako na huo uwezo. Mungu akituwezesha sisi, na ndio maana tunaomba Mungu, kama ni mapenzi ya Mungu nitafanya ABCD.
Lakini sio kesho nitaamuka, nitaenda shambani, nitalima, kesho nitaenda, nitafanya biashara, kesho. Without involving God in your plans, it is all in vain. So brethren, I thank David because David was a man who was able to embrace good values. Values, repentance. Repentance is a good value. It is good always to be sorry. If you realize that you have sinned against your brother or your sister, it is important that you go to that person and repent. Biblia inasema tusiungame dhambi zetu, we confess our sins to each other. Because David confessed his sins. He was confessing his sins to God. He was telling God, God, teach me your statutes and I will follow them forever. He was telling the remove this reproach. He was telling God to remove shame in his life. Ile shame ilikuja kupitia kitendo chake na bibi ya mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri sana tuwe watu wa kuwa na good values, tusiwe watu wa kufikiria tu maovu, eh? Ukiona rafiki yako ama ukiona ndugu yako ama dada yako unafikiria tu maovu, eh? Kwa nini tusiwe na mafikira ya kufikiria mazuri? Why do we always allow devil to control our minds? That whatever we think is evil. May God help us so that we live according to the word of God. Kwa hivyo leo wapendwa, nashukuru Mungu kwa sababu anatufunza neno lake ya kwamba tunafaa kuwa watu wa kufuata sheria za Mungu. Biblia inasema yule alisema usiue, ndiyo alisema usiinamie miungu ya mifano. Yule alisema usiibe, ndiyo pia alisema honor your mother and your father. That is the same God. So hizo sheria, na Biblia inasema ukivunja moja ya sheria hizi umevunja sheria zote, kwa maana sheria zote zinaandamana na zote ziko na maana. Kwa hivyo let us always keep the statutes of God, zile sheria za Mungu, zile maelekezo ya Mungu, vile Mungu ametuambia tutembee, tutembee hivyo wapendwa, ili naye Mungu awe na nafasi katika maisha yetu. Naomba siku hii ya leo, ili tunapoanza wiki hii na tunapoendelea, tuwe watu wa kufuata maagizo, tuwe watu wa kuwa na nidhamu, kuwa na good values in our lives. Let us stop corruption. Kama mtu amefanya makosa, ni vizuri you bear all the mistakes that you have committed and be responsible for everything, because the Bible says there is nothing that is done, there is no sin that will not be punished. Tunaona David, hata kama tunasoma alikuwa mtu mnyenyekevu, ile kitendo alitenda na yule mama, na the result of that action, the sin that was produced, or whatever came out of that illicit affair, that child died. Kwa hivyo inaonyesha kwamba whatever sin we commit, there is a consequence, and there is no sin that will go unpunished. Hata kama Mungu anatusamehe, lazima ile dhambi mtu amefanya lazima ajukumike. You must be responsible. You must account for that one. And therefore, even our parents, when you punish a child, it is not because you are not forgiven the child. You punish the mistake that a child has committed, and then you forgive. Because even that one, to punish a child is to correct that person. So it's not that God is banned or he turns away from his promises. No, but he says every sin we commit, we shall account for it. We shall be punished for every sin that we commit. Even thereafter, after we repent, God will forgive us. So let us inculcate good values in our lives, values in our families, values with our children. Let's shun every action that will bring reproach in our lives. That is what God wants us to do, so that we walk according to the will of God. Tuelewe maandiko na sheria za Mungu na tusifuate vile inavyopaswa. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu najua yeye mwenyewe ndio atatuwezesha kufuata hili neno tumesoma. Tusione kama sisi ni watakatifu ama tujione sisi ni wasafi. Kila wakati wapendwa, tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Mungu, Na tutafute amani kila wakati, tutafute amani baina yetu, tutafute amani na Mungu, tutafute amani na majirani, na tuishi kwa amani na kila mtu kama inawezekana. Kwa hivyo wapendwa, these good values ambazo Mungu anasema tuwe nazo ni mzuri kwetu, kwa sababu ukiwa na good values you be an exemplary example, kwa sababu values ni mzuri. Kila mtu ako na values zake. Kuna zile values ambazo wewe mwenyewe unafikiria ni nzuri, lakini zinaweza kuwa sio values mzuri. Kwa hivyo tuombe Mungu ndiye atufunze jinsi, kama vile Daudi alikuwa anamwambia Mungu, nifunze sheria zako, nifunze njia zako, na mimi nitasiweka milele. Nipatie ufahamu na mimi nitaliweka agano lako, nitaliangalia siku zote na moyo wangu wote. Amfanye atembee katika njia za maandiko na njia za maagano yake. Kwa maana alikuwa anamwambia amfunze kutembea according to the commandments of God. Kwa hivyo those are the prayers we should making to God, that God will help us. Unamwambia Mungu, revive me in your way, yaani Mungu akuinue tena, ama Mungu akufufue, alete uwio katika maisha yetu, ndio tuanze kutembea kulingana na neno la Mungu. Anasema amdumishe, amjenge, ajenge neno lake, ajenge neno lake kwa mtumishi wake, kwa sababu yeye amejitoa katika kumwogopa Mungu. Daudi anasema yeye ni mtumishi wa Mungu na amejitoa kumwogopa Mungu. Kwa hivyo hilo ndilo ombi tunafaa kuomba. Na Mungu anamwambia amuondolee aibu, amuondolee aibu kutoka kwa wale watu ambao wanamuonea, wale watu ambao wanamuonea, wale watu wanamhukumu visivyo, kwa sababu unajua binadamu ni wa hukumu. Unahukumu mwenzako na wewe mwenyewe ujiangalie. Ndio Yesu aliuliza, mbona wakiona kipanzi kilichoko ndani ya jicho ya ndugu yako na boriti nzima ndani ya jicho lako wewe mwenyewe ulioni? Hiyo ndio tunafaa kuendelea. Wewe mwenyewe ujiangalie, ujihukumu kwanza, ujiulize, kile naangalia kwa yule mwenzangu ni nacho mimi? Do I possess what I ask of my neighbor? Do I possess that? That is how we should walk, my brethren. That we should always be humble. Tusikimbilie kuhukumu wale wengine, kwa maana Biblia inasema tusihukumu nasi hatutahukumiwa. Kwa hivyo ni vizuri na sisi tuanze kutembea kwa njia za utakatifu ili Mungu awe na nafasi katika maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, naomba Mungu atusaidie sana wiki ya leo, tuwe na values nzuri katika maisha yetu, tutembee kulingana na maandiko, tumpende Mungu, tumuombe kama vile Daudi. Unajua Daudi alikuwa king. He was a king, but he was a prayerful king. Sisi wakati mwingi hata hatuna nafasi ya kuomba. Tuko na nafasi kubwa sana ya kulalamika, kulaani, lakini hatuna nafasi ya kuomba. Nafasi mingi ndugu zetu, si tupunguze muda wa kulalamika, alafu tuombe Mungu, tumshukuru na kumuinua wakati ule, tuone kama maisha yetu haitabadilika. Everything will change when we stop those kind of things. So may God help us, brethren, so that we keep the word of God. Nashukuru Mungu kwa neno lake. Mungu alibariki neno lake. Tutamalizia hapo, alafu naombea Mungu atatupa wiki nzima, wiki nzuri. Wacha tuombe kwa sababu ya neno. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru wakati mwingine tena. Ni asante kwa neno ambalo umetunenea ya kwamba tutafute, tuwe na nidhamu katika maisha yetu, tuwe watu wa kuomba, tuwe watu wa kutubu. Ni asante kwa maana hili neno litakuwa na nafasi katika maisha yetu. Naomba Mungu ukatupatia amani siku ya leo, tukaenende kulingana na mapenzi ya neno lako. Ni asanti Mungu, hawa wapendwa Bwana na waweka mikononi mwako, na waombea wiki yote wakawe na amani. Wale ambao ni wagonjwa uwaponye, kusiwe na magonjwa wiki yote Mfalme Mungu. Tuwe na amani na tuwe watu wa kukupenda, tuwe watu wa kuenenda kulingana na mapenzi ya neno lako. Naondosha mambo yote ambayo ni ya kishetani, Mwovu shetani na mkemea kutoka mboma hili, ili Mungu nasi tukaenende kulingana na mapenzi ya neno lako, tukawe na nidhamu, tukapendane sisi zote, tukasameane, tukatubu dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Mungu, hawa wapendwa na waweka mbele zako, na wabarikisha Mfalme, na waombea baraka wiki hii. Naomba Mungu wakawe na nguvu za kutembea, ukawaweke nguvu za maombi katika mioyo yao Mfalme, tukakutafute kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Bwana, nabarikisha mzee wa boma hili, nabarikisha mama wa boma hili, watoto wote Mungu naweka wafu mbele zako, wabariki Mfalme, watimizie mahitaji ya mioyo yao Mfalme, wasikose chochote wiki hii Bwana, ili nawe jina lako likaende likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, naomba Mungu, magonjwa ya shetani, magonjwa yanayotokana na mwovu shetani yasipate nafasi katika boma hili. Sisi zote tutatembea tukiwa wazima katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea nchi yetu ya Kenya, tunaombea viongozi wote, tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Mungu yale mambo ambayo wataagana na kuwe na makubaliano baina yao, ili kusiwe na mwanya wowote katika jina la Yesu Kristo. Yu shetani ambaye analeta tafaruku, yule analeta migawanyiko, na mkemea katika jina la Yesu Kristo. Yule shetani analeta mianya katika familia, na mkemea katika jina la Yesu Kristo. Shetani analeta mianya katika nchi, na mkemea katika jina la Yesu Kristo. Naomba umoja wa Mungu ukapatikane katika nchi yetu. Naomba umoja wa Mungu ukapatikane katika mboma zetu, baina ya mke na bwana, baina ya watoto, mfalme na wazazi, kukawe na umoja katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume ya mapenzi ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Shetani anayetuletea dhambi na mkemea katika jina la Yesu Kristo. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu zikawe pamoja nasi wiki yote Mfalme, na mwezi wote Bwana, tukaenende kulingana na mapenzi ya neno lako. Mungu, tusamee tukitenda dhambi, kwa sababu Bwana wewe unatupenda. Tupee kunyenyekea katika mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti wewe Bwana, wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe unastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Umeinuliwa juu ya miungu mingine yote, hakuna jina jingine kama jina ya Yesu Kristo. Ni asanti ewe Mfalme, na kuabundu na kuabundu na kuweka juu ya miungu mingine yote. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ushindwi Bwana, wewe ugeuki, wewe ni Mungu unaenenda kulingana na mipango yako. Ni asanti Bwana kwa mipango mema ulio nayo juu ya maisha yetu. Najua ya kwamba Mungu unatupenda, utatuletea amani, utatuletea umoja, utatuletea kupendana, utatuletea uwiano katika jina la Yesu Kristo. Sisi tutaungana sote tukushukuru na tukusifu katika jina la Yesu Kristo. Naombea majirani wetu Mfalme, naweka wafu mbele zako, neno lako likatambe juu ya maisha yao Mfalme, likapate nafasi Mfalme, uwaokoe Mungu, uwaondoe kwa njia ambazo ni mbovu, uwaletee maisha ambayo ni matakatifu, maisha ya kukupenda na kukushukuru katika jina la Yesu Kristo. Shetani wa uchawi na ushirikina na kukataa katika jina la Yesu Kristo. Mafikira maovu baina yetu na yakemea katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho wa Mungu akawe katika maisha yetu, akapate nafasi mioyoni mwetu Mfalme, ukafanye mabadiliko katika blood stream zetu, tukawe na damu ya Yesu Kristo katika miili yetu, katika jina la Yesu Kristo. Naombea magonjwa yote, magonjwa ya migongo, magonjwa ya pressure, magonjwa ya arthritis, magonjwa ya kuumwa na kichwa, magonjwa ya stomach ulcers, magonjwa yote yanayowakumba wana wa nyumba hii Mfalme, na yakemea katika jina la Yesu Kristo. Hayana nafasi katika mili ya wana wa Mungu. Mungu, tunaomba Bwana ukahifadhi hekalu lako, ukahifadhi hekalu lako, kwa maana Biblia inasema mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na atakayeharibu hekalu wewe Mungu utamuharibu. Haribu magonjwa yote yanayoharibu hekalu lako katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Mfalme, tunaomba Bwana Tukiamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi wiki yote, tutatenda mema kwa watu wote, tutaenenda kulingana na mapenzi ya neno lako, tutakuwa na amani wiki yote Mfalme. Utatukirimia mahitaji yetu yote Mfalme, hatutakosa chochote katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Mfalme. Bwana, naombea familia yangu, naombea mke wangu na watoto, na waweka wakfu mbele zako Mfalme, na waombea amani. Mungu Baba, wapatie chochote wanahitaji, watimizie mahitaji yao, na Bwana uwatimizie mahitaji ya kiroho, ili neno lako likadumu katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Wape amani wiki yote, wape amani mwezi wote, wapatie Mungu chochote wanahitaji, wapatie chakula, wapatie mavazi, wapatie mahali pa kulala, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Mungu. Naombea Pastor Ndani na mke wake, naweka wakfu mbele zako, neno lako Bwana likapata nafasi katika maisha yao, ukawapatie ufahamu wa neno lako. Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwapatia ufunuo zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Mungu, watimizie mahitaji yao yote, kile ambacho wanakuomba wakiamini kitimize katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Mungu kwa kanisa lako, asanti kwa wahubiri wote, asanti kwa watumishi wote wa Mungu, naweka wakfu mbele zako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. God bless you. Na muwe na amani wiki yote. You are blessed. You are blessed. You are blessed. And so shall it be in Jesus' name.
Amen.
Amen.